Kaka Mhere?
Yes, tunakupata Dalozi. Tunaona.
Okay, sawa sawa. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema mwanzoni ulisema kwamba ulipeleka simu na sasa unakabidhiwa ripoti. Vipi kuhusu zile simu? Shahidi anasema pia nilikabidhiwa na simu 8 ambazo niliziandikia barua. Wakili wa serikali anasema ulijuaje kama ndio simu ulizozipeleka? Shahidi anasema niliweza kuzikagua wakati nakabidhiwa. Kali Robert Kidando anaendelea anasema ulifanyia nini hiyo ripoti baada ya kukabidhiwa? Shahidi anasema simu 8 nilipeleka katika kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Nilimkabidhi Koplo Charles ambaye ni mtunza vielelezo katika chumba cha kuhifadhia vielelezo katika kituo cha polisi kati Dar es Salaam. Wakili wa serikali anasema na ile ripoti ukaifanyia nini? Shahidi anasema ripoti ya uchunguzi niliweza kuisoma na kuihifadhi katika jarada la kesi kisha kuweka katika kabati langu la chuma. Wakili wa serikali anasema sasa ripoti hiyo, kwa sababu wewe ndiye uliyeomba uchunguzi, ni vitu gani uliweza kupata kutoka katika ripoti hiyo? Shahidi anasema katika ripoti hiyo niliweza kugundua vitu vifuatavyo. Niliweza kugundua kuwa palikuwa na mano kati ya shahidi Luten Dennis Urio na mtuhumiwa Freeman Aikael Mbowe ambayo yalifanyika katika mtandao wa Telegram. Lakini pia kupitia maelezo ya shahidi Luten Dennis Urio aliweza kusema kuwa alitumiwa pesa kutoka kwa mtuhumiwa Freeman Mbowe, ambapo siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020 namba ya simu ya mtandao wa Tigo ambayo ni 0719933386 ambayo ni ya mtuhumiwa Freeman Mbowe ilituma kiasi cha shilingi za Kitanzania 500,000 kwenda kwa namba ya shahidi Luten Dennis Urio ambayo ni 0787555200. Lakini pia siku ya tarehe 22 ya mwezi huo huo wa 7 ilionyesha ile ripoti kuwa shahidi Luten Dennis Leo Urio kupitia namba yake ya 0787555200 ilipokea kiasi cha shilingi 199,000 kutoka kwenye namba ya wakala kama alivyoeleza Luten Dennis Urio. Wakili wa serikali Robert Kidando anaendelea hapa, anasema baada ya hapo, hebu tuambie ni nini kiliendelea? Shahidi anasema tuliendelea kuandika taarifa mbalimbali na kupitia ripoti hiyo niliweza kujiridhisha kuwa ni kweli mtuhumiwa Freeman Mbowe aliweza kutuma hizo fedha kwa Luten Dennis Urio. Wakili wa serikali anasema nini kiliendelea baada ya hapo? Shahidi anasema siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2021 watuhumiwa Justin Kaya Halid na Gabriel Mhina walifutiwa shitaka lao baada ya kugundulika hawahusiki na chochote. Do? Okay. Kaka Mhere, nimepata maswali ya majibu yangu. Mimi ninazima maiki yangu, ninakurejeshea wewe uweze kuendelea hapo Clubhouse. Karibu.
Asante na kushukuru sana Madam Rose. Baadaye nitakuita utushirikishe na sisi hayo majibu ambayo umeyapata, kwa sababu wakati ambao unaenda mahakamani wote tulikuwa na maswali ambayo tulijiuliza na hatukuwa na majibu. Sasa mwenzetu umeshapata majibu wakati ambao mimi binafsi nijisemee sina hayo majibu. Sasa baadaye nitahitaji kusikia utuelezee ni kwa namna ipi wewe majibu umeshapata na majibu yako yakoje, ili na sisi tuweze kuyapata. Hatuna wakili mpaka sasa hivi. Baba Mwita alitueleza kutokana na mabadiliko ya sehemu aliyopo kwa sasa, kwa sababu alisafiri, alienda Central America alituambia. Kwa hiyo hayupo Kwenye position nzuri asubuhi sana kuweza kuzungumza kutokana na wakati, nadhani sasa hivi ni usiku sana kwao. Sasa tutazungumza, lakini taenda kwa mantiki, usiguse sana mwendelezo wa kesi ambayo dada Rose ametujuza hapo kwa namna ambavyo ilikuwa inaendelea. Sasa kuna wachangiaji ambao tuliwaomba na wakaturuhusu twende mahakamani. Baadaye sasa tumerejea na tunaweza tukaanza nao tuweze kusikia mchango ambao walihitaji kuuzungumza ila asubuhi, lakini pia tunaweza tukaongeza dakika moja za ziada ili waweze kuzungumza kile ambacho kimetokea huko mahakamani. Tuanze na kaka Deus, then atafuata kaka Abiud, then kaka John. Kaka Deus.
Asante kama asubuhi. Mimi nilikuwa na machache sana, sitazungumzia kesi. Mimi nilikuwa na ombi kwa sababu mimi niko Mwanza hapa na nimesikia mnakuja huku kwetu huku. Sasa nilikuwa nataka mnipatie ratiba yenu niweze kuhamasisha watu huku, na pia kuna baraza hapa nadhani sijajua kaka Muhere kama ushawahi kufika, lakini dada Rozi Kaunya, Mwaipaya, tena Mwaipaya ndo tumekaa naye sana, mwenyeji sana. Kuna baraza moja inaitwa Bakama hapa, anaweza kawa analifahamu. Sasa kama mnaweza kanipa ratiba, mwenyekiti Pambalu ana namba zangu, nadhani anaweza akawasiliana na mimi namna ambavyo tunaweza nikaorganize watu kawapa taarifa ni lini ambao unaweza mkafika kwenye baraza ambao mko kwenye hii safari ambayo mnazunguka, nikapata kuweza kuhamasisha watu. Hizi kesi nilikuwa mnazungumzia kesi hizi, kesi zimekuwa nyingi, hata sisi mimi mwenyewe tuna kesi ile akawekamo kama kwa ambao mlifahamu, inaondolewa, tunatakiwa tena siku nyingine. Ni namna tu ambayo ni ya kupotezeana muda. Na nasikia kuna mtu alikuwa amevaa t-shirt si wapi umesema huko. Hata sisi wakati tulikamatwa nazo tuko humo selo, maaskari walituambia bana, mnaweza mkavua hizo, zamana iko wazi, lakini mvue hizo nani, mtume watu wawaletee shati zingine, mvue hizo za katiba mpya. Tukamwambia tuvui. Sasa nadhani mimi nilikuwa na hayo tu, kama kuna mawasiliano naweza kufanya kwa ajili ya niweze kuorganize watu namna ambavyo kufanikisha hizo hizi la katiba mpya. Asante.
Naam, nakushukuru sana kaka Deus. Asante na niwapongeze sana Mwanza mkiongozwa na katibu wetu wa kanda ya Victoria. Tunakumbuka sana sakata lenu na kwa kweli kesi yenu na yenyewe tulikuwa tunafuatilia. Sasa bahati nzuri umesema ilitajwa tu, lakini imekuwa inatajwa inatajwa mara zote. Kwa hiyo juu ya nafasi ambayo uliomba na kuomba kujua ni lini ambayo ujumbe wa katiba mpya utaweza kufika jijini Mwanza, nadhani Mwaipaya yuko hapa amesikia, lakini kwa msisitizo pia nita construct message back channel. Najua na harakati nyingi wanaweza kawa wako barabarani wakawa hawajatusikia vizuri. Okay, naona tena na blink hapa. Mwaipaya.
Muhere, nilikuwa ninamsikiliza Deus na nilikuwa nipo na mwenyekiti naye alikuwa anamsikiliza. Akataja baraza la Bakama, bila shaka nimeshafika kwenye baraza hilo la Bakama hapo kama mara mbili tulikuja hapo na mwenyekiti. Ni baraza ambalo liko vizuri na viongozi mbalimbali hufika na kuhojiwa na kujibu hoja mbalimbali, na ilikuwa na watu wengi kweli kweli hapo Bakama. Kwa hiyo siku ya tarehe 9 ratiba yetu inatuonyesha kwamba tutakuwa hapo Bakama. Kwa hiyo kaka Deus aandae tu kahawa ya kutosha, aandae gahawa. Asante.
Nashukuru sana, karibuni sana, asante.
Nashukuru sana. Swala kaka Deus nadhani imeshapata utatuzi. Tarehe 9. Tarehe 9 ni kwenu hapo, ni zamu yenu, ndo kituo kinachofuata kwa tarehe 9 hiyo. Kwa hiyo wewe andaa makamanda na wawe tayari kwa ajili ya kuweza kupokea chakula ya ubongo juu ya katiba mpya. Kuna kisa
Waziri mkuu hajawahi kuwekewa kinga. Aliyekuwa na kinga ni rais peke yake. Sasa ghafla watendaji wengine wote wakuu wa serikali, spika na naibu wake, wanawekewa kinga. Ni ushuhuda wa dhambi zinazofanywa kwa makusudi. Waziri mkuu hajawahi kuwekewa kinga. Aliyekuwa na kinga ni rais peke yake. Sasa ghafla watendaji wengine wote wakuu wa serikali, Spika na naibu wake wanawekewa kinga. Ni ushuhuda wa dhambi zinazofanywa kwa makusudi